Hapa. Usipige chai yako na vitumbua na mikate kumimina hapa ukaanza kufikiria wewe. Utakufa, tutakupeleka kule makaburi ya Wachangame tukuzike mbali. Usifanye mambo hayo. Usifikirie. Kwa sababu haya si mambo yako hayo, usiingie huko utakufa. Kwa sababu ni bahari ambayo si yako, achilia mbali kabisa. Kwa kile ambacho kilichokuja. Hapo ndo akasema sasa ukiambia hivi tulia hapo hapo. Akasema fala yuqal, isisemwe kaifa stawa, Allah yuko juu, yuko vipi? Kaifa yanzil, Allah anashuka vipi? Kaifa yaduhu, mikono yake iko vipi? Kaifa sam'u, Allah husikia vipi? Hadha su'alun batil. Asema haya ni maswali ya batil. Li'annana ukhbirna bi asma'illahi azza wa jalla wa sifati, kwa sababu tumeamrishwa, tumeelezewa kwa majina yake Allah na sifa zake, walam nukhbar bi kayfiyatiha, hatukuelezewa namna yake. Na leo tungeelezewa namna yake tungeelezea. Sa jambo ambalo lilionyamazwa na sitonyamaza. Waqul bima qalu, sema kama walivyosema wao. Wakufa amma kafu anhu, najizuilie kama jizuilia wao. Qif haythu waqafa alqawm, simama kama walivyosimama watu al-salaf huko huko, na useme kama walivyozungumza wao, najizuilie kama walivyojizuilia wao. Wasluk sabila kasalafika salih, shika njia ya wema waliotangulia. Fa innahu yasi'aka ma wasi'ahum, kwa sababu inakuwa wepesi kwako wewe kama walivyokuwa wepesi kwa wao. Sasa lazima upate mpaka wao, usijiendee tu. Ndio shaka yetu Sheikh Ahmad kitambo kwa sababu masala kama funga break, tulia, angalia kulia na kushoto. Ndio ile siku moja alikuja yule bwana hapa ataelezea kwa Imam Malik rahimahullah, akamuuliza kaifa stawa. Imam Malik swali zito lile, ikabidi ainamishe macho yake chini huku majasho yanamwagika, jasho yanamwagika. Sasa afikiria katika baadhi ya maulama wanasema Jibril ndio wa kwanza alifundisha Qur'an na Allah, si ndio hivyo? Jibril si ndio alifundisha Qur'an? Ama mbona bwana wasiwasi? Si Jibril ndio mwalimu wake mtume? Sababu Jibril alipokea kwa Allah kuanzia Fatiha mpaka Nas. Kisha Jibril alayhi salam akaja akamfundisha mtume. Mtume sallallahu alayhi akawafundisha nini maswahaba. Sasa kutoka Jibril alipofundishwa na Allah, Jibril hakuuliza maswali haya, wala mtume alipofundishwa hakuuliza, wala maswahaba hawakuuliza kwa nini huyu yauliza, huyu ni mtu mwovu huyo. Akaamrisha ashikwe, atolewe mbali. Na hii yaruhusiwa ikiwa mtu anataka kuchafua itikadi ya Uislamu, yaruhusiwa ikiwa watu na nguvu, anatolewa asije kachafua itikadi ya Uislamu. Qala fanuthbit ma ukhbirna bihi, tunathibitisha yale tuliyoamrishwa, tuliyoelezewa. Wala nakhudh fima la nukhbar bihi, wala hatutoingii ndani yale ambayo tujaelezewa. Walihadha al-Imam Malik rahimahullah qala, kwa sababu hivi Imam Malik rahimahullah ta'ala akasema alistiwa'u ma'lum. Na hii maulama wamechukua maneno haya ndio akaweka sifa zake Allah zote kwa maneno haya pekee yake. Alistiwa'u ma'lum, kuwa Allah yuko juu ni kitu cha fahamika. Bimaana katika sifa zake Allah ukielezewa katika akili inaingia, hakuna ishkali. Allah yuacheka, Allah yuzungumza, hakuna ishkali, kila mtu anafahamu. Wal kayfu majhul, lakini Allah sasa yuko vipi uko juu hatujui. Ay la na'lamuhu. Wa fi riwayatin wal kayfu ghair ma'qul, ay la na'qiluhu, hatufahamu kwa Allah yuko juu vipi, hatujui hilo. Qawlu wala tamthilin, wala ukafananisha ukalinganisha, ay li shay'in min sifati Allah, kwa chochote kutokana na sifa zake Allah Subhanahu wa ta'ala, bi sifati al-makhluqin, kupitia sifa za viumbe vyake Allah Subhanahu wa ta'ala. Ka an yuqal, kama kusema sam'u Allah ka sam'ina, Ukasema kusikia kwa Allah kama kusikia kwetu, au basarullah kabasarina, au kuona kwa Allah kama kuona kwetu. Ta'ala Allah wa taqaddas an dhalika, Allah ametukuka na jambo kama hilo. Wa hadha tamthil kufrun billah, na hii tamthili kulinganisha ni kumkufuru Allah. Wal mumathil kafir, na mwenye kumfananisha Allah ni kafiri. Waman yaqulu, mwenye kusema inna yada ma'budihi kayadihi, wa sam'ahu kasam'ihi wa basarahu kabasarihi, hadha la ya'budu Allah. Ona yule anasema hakika mkono mwenye kumwabudu kwake ni kama mkono wake, na kusikia kwake na kuona kwake, asema huyu hamwabudu Allah, anaabudu nini? Sanam. Kama qala ba'd salaf wal mumathil ya'budu sanama, na huyu mwenye kumlinganisha Allah na kufanisha Allah anaabudu sanamu. Wa amma rabbuna jalla fi ula fasifatuhu taliqu bihi, na Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake zalingana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa kamithlihi shay la samia lahu, Allah subhanahu wa ta'ala halingani na chochote. Allah hana somo, hana somo. Samia somo sajulikana wapi? Si jina mtu somo, na mtu somo, yani somo ni wafanana katika jina. Sasa Allah hana somo. Wala mathila fi shay'in min asma'i wa sifat, wala Allah hana mfano katika chochote katika majina yake na sifa zake tabaraka taala. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Allah kulingana na chochote, fanana chochote. Fatamthilu sifati llahi bi sifati makhluqin hadha kufrun billahi wa ilhadun fi asma'ihi wa sifatihi jalla fi ula. Kufananisha sifa zake Allah na sifa za viumbe vyake, hii ni kumkufuru Allah na kupinga katika majina yake na sifa zake Allah jalla fi ula. Dani inshallah ukijao tutakuja. Qala rahimahullah amalan bi qawlihi qul huwallahu ahad Allahu samad. Naam, subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.